Kwenye ule utata wa kusema kwamba Follow Bugatti alienda akavuruga sherehe kwa kuondoka na baadhi ya watu, nyie kama familia iliyopita mlipokeaje hiyo sentence na hiyo kauli?
Hicho sio kitu cha kujisifia, kwa sababu anajisifia ujinga. Unaweza ukaenda kwenye shughuli ya mwenzako afu ukaenda kuharibu. Unaona ni akili. Sema ni utoto unaotumika. Na sasa hivi sema wasanii wa sasa hivi wanashindwa kufanya kazi, wanakaa wanaongea ongea mtaani. Unakuta unafanya vitu ambavyo sio, unashindwa kufanya kazi.
U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.
Eyo, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Habari TV, another time again, thanks fully kwa kutusogelea kwenye screen zako. Yeah, I think uko better. Yeah, na unayemwona mbele ya screen yako ni NYAG D. Ana mengi ya kukwambia na ni mojawapo ya familia zilizopita za kwake Nyago Man. Naam. Walifanya kazi nyingi sana kipindi kilichopita, ila kulitokea sintofahamu ambazo hazikufahamika direct, japokuwa misamaha ilitembea sana, lakini imetushangaza baada ya kutomuona NYAG D kwenye sherehe yake Nyago Man Nyaguzuuh 2026. Yeah, ana mengi ya kutuambia why na kipi na and then and what is popping na kilichotokea. Utasikiliza exclusive hii mwanzo mwisho, usichomoke. Subscribe kama bado ni mgeni, share na comment, utakuwa umefanya unyama sana. Forward kwa wenzio, link hiyo hapo, ili mradi tuzidi kuwa familia, tuzidi kuwa kijiji, tujikusanye kwa pamoja, au sio bana? Mambo vipi?
Safi sana kaka.
Shwari. Siku yako imeanzaje?
Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi unaniona.
At the first time, kitu cha kwanza ambacho huwaga unakifanya asubuhi ni kipi?
Mimi kama kawaida yangu huwaga naamkia kwenye kompyuta.
Computer.
Usiponikuta kwenye kompyuta nipo YouTube hivyo naangalia mambo gani, kwa sababu mimi sasa hivi nataka niijie mambo ya producer.
Au sio bana? Alafu kuhusiana na mambo ya muziki.
Na muziki nafanya.
Tumeuliza swali hilo kwa sababu ni muda mrefu kidogo tumemwona NYAG D akiwa kimya.
Unajua ukimya na wenyewe una kitu. Ukimya na wenyewe unaongea. Kwa hiyo sijakaa kimya kwa sababu ya kusema kwamba ndo nimeisha au kwamba ndo sifanyi kazi. Ila kuna mambo ambayo napanga. Kwa hivyo sio tu ukimya wangu utaeleza kitu.
Soon ukimya wako utaeleza kitu.
Yeah.
Yeah, mashabiki zako ambao ulikuwa nao nahisi ndo ambao unao mpaka sasa hivi.
Marafiki zangu, mashabiki.
Mashabiki.
Ashabiki hafagi bwana, au shabiki waga haendi. Shabiki waga yupo siku zote, na mtu akimkubali mtu iweje iwe vipi, waga yupo tu muda wote. Time ya.
Zile kauli mbiu za watu wanakuambia sauti au mdomo au mic ni kipaji au ni hela. Wewe huwa unaipokeaje hiyo kauli?
Na ni kweli, kwa sababu kila kitu ambacho mtu anafanya ni hela. Kozi sema tu ni ile kwamba watu wana kukata tamaa, kitu kama na hicho lazima, lakini kila kitu ambacho kinafanyika hapa duniani lazima kuna hela.
Tunatamani turudi nyuma kidogo, karibia miaka 5 iliyopita, 4 au kadhaa. Ulikuwa mojawapo ya familia ya Nyago Man kimuziki. Sijajua kwa sasa hivi imekaaje.
Ndio tulikuwa familia, lakini kwa sababu sio familia kama ulivyosema. Sasa hivi kila mtu yupo kwenye mambo yake. Na sio kwenye mambo yake tu, sasa hivi Tigers Music yupo kwenye mambo yake. Kwa sababu ilikuwa under Kirui. Lakini sasa hivi tuko kivyetu kama hivyo.
Unaweza ukatuambia kitu gani baada ya kuona Nyaguzuuh wameandaa kitu ambacho ni ndoa na kimefanyika na kimepita vizuri? Tulimshukuru Mungu pale katika tarehe 30. Yeah. Unaweza kuwaambia nini mashabiki and farmers kitu ambacho kilikufanya usionekane mahali pale wakati wewe ulikuwa ni familia?
Ndio nilipokea kadi na aliniletea mwenyewe blaza, kwa sababu unajua mimi ni familia. Ilifika, lakini sasa mimi unajua changamoto yangu mimi mpaka sasa hivi unavyoniona hapa mimi naumwa. Kuna mambo ambayo yananitatiza mpaka nisifanye, yani ugonjwa wangu unanifanya kuna mambo mengine nisifanye, na ndio maana sometimes kuna muda unanikuta niko zangu nyumbani nimetulia.
Unakwepa kelele.
Yani sitaki mambo ya kutembea tembea sana. Sasa siku ile ilinikuta ndo niko vibaya. Afu isitoshe hivyo hivyo nikawaga, yani hali ikawa sio nzuri, mpaka nikajisikia kwamba nisiende. Ila nikakosa time ya kusema kwamba nimwambie, kwa sababu nilijua tu sasa hivi atakuwa yupo kwenye shughuli zake, afu atakuwa yuko busy. Yeah.
Kwenye backward tunafikiri uliingia online na ukaona baadhi ya comments pamoja na post ambazo zilionekana pale na kila kilichopitikana pale. Sijui kuna kitu gani ambacho ulikiona ambacho kilikuwa cha utofauti kwako wewe NYAG D?
Cha utofauti mimi naweza nikasema hakuna cha utofauti kwa sababu ile ni ndoa na tunajua wameoana. Kwa sijui kuna kitu gani cha tofauti ambacho nilikiona. Maybe kuna matukio ambayo sijayaona. Naweza nikasema hivi, ila ambayo nimeyaona mimi ni kawaida. Kwa watu wamejitokeza, wasanii wamesupport ya kitu kama hicho.
Kwenye ule utata wa kusema kwamba Follow Bugatti alienda akavuruga sherehe kwa kuondoka na baadhi ya watu, nyie kama familia iliyopita mlipokeaje hiyo sentence na hiyo kauli?
Hicho sio kitu cha kujisifia, Kwa sababu anajisifia ujinga. Unaweza ukaenda kwenye shughuli ya mwenzako afu ukaenda kuharibu. Unaona ni akili. Sema ni utoto unaotumika. Na sasa hivi sema wasanii wa sasa hivi wanashindwa kufanya kazi, wanakaa wanaongea ongea mtaani. Unakuta unafanya vitu ambavyo sio, unashindwa kufanya kazi. Na hiyo hapo inakuwa inaharibu. Mimi naweza nikasema ni ujinga, ni utoto.
NYAG D huwa anaamini kitu kinachoitwa ndumba.
Waga naamini sio sana lakini kivipi.
Unaamini ndumba inafanya kazi vipi kwenye mziki na mafanikio pale katika mtu kujitafuta na kutafuta kitu chake fulani, ndumba huwa inamsaidia?
Inasaidia ila ni kutokana na umetafuta kitu gani kwenye maisha yako. Au kwenye kazi yako. Kwa sababu sasa hivi mimi ninachoaminigi mimi wana dawa nzuri waga inatoka kwenye familia. Kwa kusema kwamba hiyo ya kusema kwamba unaenda kutafuta kwa mganga fulani, acha niende kutafuta kitu fulani kwa sababu ya kazi yangu, hiyo inakuwa sio. Na ndio maana unaona sasa hivi kina follow imebaki tu kuanza kuweka fujo kwenye sherehe za watu.
Ila kuna ngoma ambayo ameileta ambayo ndio ilikuwa mpinzani wa ngoma ambazo zilizopita pamoja na mpinzani wake. Mliipokeaje ile nyie kama baadhi ya mashabiki ambao mlikuwa kama mpo kwenye familia mbili tofauti?
Mimi nyimbo yake sijaiona.
Hujawahi kuisikia sasa?
Hapana, sijaangalia, tuseme kifupi hapo.
Naweza nikakupa kidogo title, aliita kama The World, na ilikuwa inazungumzia kwamba unafiki na ushabiki wa muziki umekuwa tofauti, baadhi ya watu wanazoeshana muziki wa kukariri. Yeah, ni kiufupi katika title hiyo na hiyo caption fupi ambayo nimekupa, umeipokeaje na umeisikiaje?
Kwa kusikia ni ngoma kali, ila kwenye uimbaji na nyimbo jinsi ilivyo ndio sijajua kama ikoje, lakini kwa ulivyotafsiria nyimbo ni kali, inaonekana ni kali.
Kuna ukweli wote?
Ni ukweli kwa sababu unaona mashabiki wa sasa hivi wamekaa, yaani tuseme kifupi ni watu ambao wako sehemu moja, kwamba msanii unaweza ukataka kufanya kitu kwa kubadilisha sanaa yako, yaani ukataka kufanya kitu tofauti wakakichukulia poa. Na kule kwenye kukichukulia poa, mashabiki kama mashabiki, lazima na wewe utaingia kwenye njia ambayo sio, wakasema mbona nifanye hichi kitu watu hawajakipokea vizuri, kwa hiyo inabidi tena urudi kule, badala ya kujiendeleza unafanya nini? Kwa
Kuna ile wanasema katika utofauti wa kubadilisha siku zilizopita haiwezekani japo, lakini una uwezo wa kutukumbusha kilichotokea huko nyuma mpaka familia ile ya Grand Music pamoja Tigers na Kirui vikatengana.
kutafsiria. Naweza nikasema kwamba unajua siku zinavyokwenda ndo mtu pia akili inafunguka, na sio tu kufunguka, jinsi siku zinavyokwenda ndo jinsi mtu naye ujuzi unazidi kuwa tofauti. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba sio milele tutaishi kwenye lebo, hapana. Lazima itakuja tu siku watu kila mtu ataingia kwenye mambo yake, lazima tu hiyo. So wote tulifanya mapema kwa sababu ya muda ule mambo yalikuwa vizuri, afu unazingatia mtu akitoka lazima atapata sehemu ya kujiegemesha.
Na kuna zile comment ambazo zilisema kwamba baada ya Nyago Man kumuoa Dogo Zuuh kuna kitu ambacho kimemwangusha kwa sasa hivi Dogo Zuuh anakwenda kuangua kimziki. Nyie mmeipokeaje?
Jambo la kawaida kwa sababu unajua pale yule pale atabeba mimba na muda wake wote wa kubeba mimba lazima atakaa kimya. Kumlea mtoto lazima atakaa kimya kwa kiasi fulani. Kwa kuna mambo atapungua tu lazima, lakini sio kuisha. Naamini kuna mambo atapungua.
Unaweza ukaifananisha ile iliyotokea kwa Shani,
Hiyo na ndio ilivyokuwa. Ndio kama hivyo tu. Nafikiri mwenye jibu na unamuona Shani wa zamani na sasa hivi kwa tofauti. Kwa sababu gani? Yupo kwenye ndoa.
na unaweza kumwambia kitu gani Dogo Zuuh mpaka sasa hivi labda kinaweza kikamjenga kisimwangushe pale alipo sasa hivi kwa sababu ya ndoa labda na vitu vingine tofauti ambavyo, kwa sababu tunaweza kuona baadhi ya wasanii waliingia kwenye ndoa ndio, japokuwa sio hapa kwetu, tofauti na maeneo ya hapa, lakini waliendelea kimuziki na wapo mpaka sasa hivi,
Mimi siwezi nikamwambia Dogo Zuuh, mimi nitamwambia Nyago asimbanie tu katika kazi yake. Kwa sababu Dogo Zuuh pale yupo kwenye yani yupo chini ya mtu yani. Kwa hiyo Nyago sasa hivi ndo anamuendesha. Kwa hiyo Nyago ndo kusema kwamba fanya hivi au usifanye hivi. Kwa hiyo mimi cha kumwambia ni Nyago asiwe anambania tu katika kazi yake. Ikitokea issue ya kufanya, anampa uhuru wa kufanya kazi. Lazima ataendelea hivyo.
au sio bwana?
Yeah.
Una neno gani la kuambia mashabiki wanaokutazama sasa hivi, NYAG D kama NYAG D ambaye ameamua kujichukulia mwenyewe uamuzi wake wa kujiongoza kwenye mambo yake binafsi tofauti na kuwa under label, au sio bwana?
Mimi cha kuambia sasa hivi, mimi naambiaga tu wasinikatie tamaa. Kwa sababu unajua kukaa kimya sio ujinga, bali kukaa kimya ni kuangalia mtu anakuja na tofauti gani. Kwa hiyo nikamwambia wasinikatie tamaa, wasubiri tu mambo yatakuwa mazuri, na hivi soon kazi inaanza rasmi. Yeah.
Kuna ngoma ambayo unaipika sasa hivi.
Kuna ngoma ambayo nimeandaa kwa na naamini itakuwa kubwa na watu wataipokea vizuri sana, kwa sababu ya nimekaa kimya kwa muda mrefu, afu nataka niwaandalie kitu ambacho ni tofauti kidogo. Yeah.
Tofauti na hizi ngoma ambazo zimepigwa hapa juzi kati, naweza nikatofautisha.
Yeah.
Ulizionaje kwanza?
Ngoma za kwangu au za wasanii wengine tofauti?
Baadhi ya wasanii tofauti, kuna Dogo Zuuh alidondosha ngoma, kuna Esambolokea kwake Bobo pamoja na zingine nyingi ambayo Nyago Man siku ya ndoa yake alidondosha nyingine ambayo ilikuwa inahusiana na ndoa yake. Yeah.
Kwa upande wangu mimi kuna utofauti. Ila sijui kwa mashabiki watasema kwamba kuna utofauti au vipi. Ila mimi kwa upande wangu kuna utofauti. Kwa hiyo nitawasikilizia mashabiki wanasemaje.
Itakuwa tofauti.
Lazima.
Au sio bana?
Yeah.
Lakini unaonekana kama ni mtu ambaye ufuatiliagi ngoma za wengine, wasanii wengine wanaozitoa.
Mimi nafuatilia msanii ambaye anafanya vitu vya kweli na vitu vyenye ubunifu wa hali ya juu. Ndio maana mimi siku zote nasemaga kwamba mtu akianzaga ujinga mimi simfuatilia.
Kama yupi anayeanza ujinga na yupi ambaye anafanya kitu cha tofauti kwa sasa hivi unavyoona hii industry ambayo tumeanza kwenye mwezi huu wa 6 mpaka wa 7 ambapo tumeanza sasa hivi.
Mimi kwa wasanii hapa kwetu kambini, mimi sipendagi mtu kumfuatilia mwenzake sana. Na ndio maana mimi katika maisha yangu yote unaonaga mimi sipendagi kumfuatilia msanii yoyote hapa. Unaona ikitokea issue ambayo sielewelewi mimi sipendagi kuhusika.
Au sio bana?
Kwa hiyo mimi sipendagi kusupport ujinga. Kwa hiyo siwezi nikasema ni msanii fulani lakini anajijua. Kwa hiyo siwezi nikasema ni msanii fulani kwa hivi kwa sababu kesho naweza nikamhitaji nikafanya naye kazi. Kaja kuangalia neno langu mimi akasema dogo vipi? Aniongelea siku fulani kwa hiyo sio poa.
Au sio bana? Unaonaje muziki anaofanya sasa hivi wanamuita Brother Dick Really?
Anafanya muziki mzuri na anabadilika. Yaani anafanya muziki tofauti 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 na zamani.
Tunaweza tukamuita kama ndo king ambaye anaelekea kuwepo sasa hivi.
Sio kuelekea. Unajua kila mtu anatamani hiyo nafasi ya kusema kwamba aelekea aende kuwa zaidi ya wengine hapa kambini. Lakini ni kutokana na juhudi na bidii ambayo mtu anaonyesha. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba anaelekea au haelekei. Ndio anaweza kaelekea akafika hiyo nafasi, ni vizuri kwa upande wake na kwa upande wetu pia, kwa sababu si pia tunamhitaji katika game. Kwa hiyo pamoja na yote siwezi nikasema kwamba ndo anaelekea au ndo haelekei. Si.
Okay, pamoja na uimbaji wa Bob GM, na wenyewe unauzungumziaje ule wa zamani na huu wa sasa hivi? Kwa sababu mlikuwepo wote kwenye game la kipindi hicho na sasa hivi naona mpo wote kwenye game.
Mimi napendaga tu Bobo waga ni mtu ambaye ana ubunifu. Anaweza kabuni kitu afu kikaja tofauti na jinsi tulikuwa tunafikiria sisi. Ndio anakuwaga.
Au sio bana?
Yeah.
Bana, ni maneno yake NYAG D. Wewe maneno yako yadondoshe kwenye comment section, ipo kwa ajili yako. Sound unayosikia ni hapa Patiko MC Waga Senda Glass. Maana nimenyoka zaidi ya pasi. Nyuma ya kamera tunaye Maros. Usisahau kusubscribe, share na comment. Unakuwa umefanya unyama sana. Wanasemaje kwetu sisi roho mbaya ni 0%. Ciao.
Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.